Mungu tushinde, tupate point 3 katika hii game. Na kiukweli tumepata point 3, ni kitu cha kushukuru.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mnatengeneza nafasi nyingi, lakini mlikuwa mnashindwa kufunga. Sababu ilikuwa ni nini?
Yaani sisi hapa tukienda kushambulia, mimi niangalia Simba yangu, tukienda kushambulia tunakuwa na idadi ndogo ya watu. Tukienda kushambulia. Wewe unaona matimu makubwa kwa wanashinda. Wakubwa tunajua kucheza game za nyumbani, kwa tuna asilimia nyingi za kufika robo finali, kuongoza kundi au kuwa hata namba 2 katika kundi.
Tunda, kwa lile goli lilipofungwa kidogo mashabiki hamu ilipotea, wakaanza kulaumu mchezaji kidogo anapoteza mechi, mpira unafoka kweli kweli.
Vipi?
Wewe zile baada ya dakika 90 kumalizika, kabla zile za nyongeza, roho yako ilikuwa namna gani baada ya 1-1 ndani ya dakika zote 90?
Yeah. Mimi nilihisi tushapata pointi moja au wao washapata pointi moja, kwa sababu wao ndio walikuwa wanataka pointi moja kuliko sisi. Kwa hiyo nilikuwa nahisi kabisa kwamba wao aim yao ya kupata pointi moja, tutapush nani mbele tutapata goli, lakini sababu nilikaa na Julio pale. Julio amesema hivi Simba watapata goli. Yaani ukiendelea tu kuwalazimisha hivyo watapata goli. Na ilikuwa tangu kipindi cha kwanza tuwalazimisha kama tulivyolazimisha mara mwisho, tunapata matokeo, lakini sisi Simba tunasubiri mpaka mechi ikishafika tia maji tia maji ndio watu wanaanza kuona umuhimu wa goli.
Kibu Denis leo unamzungumziaje kiwango chake? Goli 2 lakini pia performance kubwa.
Yeah, Kibu Denis amecheza vizuri, lakini ndio nakwambia communication ilikuwa ni kitu muhimu. Leo Kibu kaonesha kitu ile individual player. Mimi na uwezo kwenda kuchukua hapa, na uwezo kwenda kuingia kwenye mashimo haya haya. Lakini timu haina timu haichezi kama teamwork. Kusaidiana, timu ikipoteza mpira haikimbii, timu ikiwa na mpira haikimbii, timu inatembea yani kama vile sijui inakuwaje kitu gani. Yaani tumecheza tumepata matokeo kwa sababu ilikuwa ni aim ya kwanza kupata matokeo. Lakini kitu kikubwa ni kwamba timu kama hii tulikuwa tuwafunge goli nyingi tu, sio goli moja, goli mbili kwa moja.
Nyimbo kidogo kwa wana Simba baada ya ushindi wa leo.
Tanipiga mpaka mniue, mimi Simba si yangu.